Ghazali alula fima taathara wajaddid lahu fi kulli waqtin karamatan wa rizqan halalan wasi'an wa muyassara. Tuko wapi?
La ilaha illallah ahlu an-ni'am wal-fadli wa thanai al-hasan.
Wa idha sami'ta al-adhan wa anta fi salati, mbele au idha sami'ta al-adhan wa anta fi salati fatammim ala wajhi.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd.
Fahayina rabbana bisalam. Hizi ni dua ambazo kwamba huzileta baada kila swala, dubura kulli salatin. Mtume alimwambia Muadh bin Jabal, inni uhibbuka, mimi nakupenda. Mtu ambiwe na Mtume, mimi nakupenda, huwa vipi yule mtu? Kisha amwambie useme dubura kulli salatin, atawata tena huyo mtu? Amepewa ijaza. Ndio wale mashekhe huwapa watu wanafunzi wao ijaza. Ukimpa ijaza, ukipewa ijaza na shekhe haitoki tena, maadamu yule shekhe akupenda na wewe wampenda, basi haitoki tena. Ni kama Muadh bin Jabal alipoambiwa sema dubura kullu salatin, sema kila baada swala, Allahumma anta salam wa minka salam fahina rabbana bisalam wa adkhilna dara salam tabarakta wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram subhana rabbiyal a'la al wahhab la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sio la ilaha illa Allah ahlun ni'ma wal minna. La ilaha illa Allah, hapana mola pasababu kuabudu kwa haki isipokuwa ni yeye. Yeye ndio ahli ya ile neema.
Dubara kulli salati ni faradhi na sunna
Faradhi, faradhi. Ahlu ni'ma, wewe ndio ahli ya ile neema, neema yote toka kwako. Walminna na zema, walfadli na utukufu, wathanai na ukubwa. Alhasan, la ilaha illa Allah wala naabudu illa iyyah, hatumwabudu Mungu isipokuwa ni wewe tu. Mukhlisina lahu din walau kariha alkafirun. Kisha baada yake thumma du baada hadha baada dhalika biljawamii kulli, uombe kila kitu. Manake kawamil ni zilizokamilika min ad-da'wati almathura, na ni hizo ni zile wa huwa ma'allamahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aisha, zile aliyomfundisha Saidina Aisha radhiallahu anha. Moja katika hiyo hadithi maarufu iko kwenye uradi wetu, Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi, naomba kheri yote, ajilihi wa ajilihi, ya haraka na itakayokuja, ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, niijuayo kheri na nisoijua. Kuna vitu vingine uvijui wewe, kesho hujui utakuwa vipi. Wa a'udhu bika min sharri kullihi, najilinda na shari yote, ajilihi, ya hapa hapa sasa, wa ajilihi, ma alimtu minhum wa ma lam a'lam, niijuayo na nisoijua. Wa asaluka aljanna. Sisi tunasema uradi huu uradi al-Haddadi, si uradi wa Haddadi bwana, amezikusanya Haddadi zile hadithi ambazo kwamba Mtume akizileta. Basi watu wakizitoa sababu wametoa ratibu al-Haddadi. Ni maneno ya Mtume. Wa asaluka aljannata wa ma qarraba ilaiha, wa asaluka aljanna, na twaomba pepo, wa ma qarraba ilaiha, na ile ambayo iko ya kukupeka kule peponi.
Mimi nakuomba na mimi nifanye mambo ya kunipeleka kule peponi. Min qaulin, wa maneno, maneno yangu yawe yatakusikilisha, yatanipeleka mimi peponi. Wa amal, na amali. Wa audhu bika minan nar, najilinda na moto. Wama qaraba ilaiha, na kitu chochote ambacho kwamba chitakurubisha na moto. Min qaulin wa amalin, kwa kauli na amali, wa niyatin, na kwa nia yangu pia isiwe ni nia mbaya, wa itiqad. Wa as'aluka min khairi ma salaka minhu, na mimi nakuomba kheri, ma salaka minhu abduka wa nabiyuka, ila leo kuomba mtume. Mimi sina uhodari wa kujua kheri nipi, mtume ajua zaidi. Abduka wa nabiyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa astaidhuka, najilinda mimma staadhaka minhu abduka, alivyojilinda mja wako, wa nabiyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, ewe Mola, wama qadaita li, lile ulilokatia mimi, min amrin, katika jambo lolote ulilolikatia, ni maradhi, ni hiki, ni lile, faj'al akibatahu rashada, jaalia iwe ni mwongozo mwema kwangu mimi, isiwe wewe umepatikana na nekma ya taabu ukawa itakutia motoni. Mmoja Amr bin Hussein katika sahaba alikuwa mujabu dawa, mwanachuoni wa kisahaba, amesomesha watu wengi. Ikawa mara akapata shalal, akapata maradhi, akawa hawezi kuinuka, yuko kitandani tu. Basi jamaa akaenda kusoma pale na nini, tabiina. Jamaa akamwambia, kwa nini basi muombe Mwenyezi Mungu akaku? Akamwambia, Mwenyezi Mungu ataka mimi niwe hivi, mimi nafurahi hivi hivi. Faj'al akibatahu rashada, nijalie mimi nipate rushdi kwa haya maradhi. Thumma da'u bima awsa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fatima, kisha omba dua ya Mtume alipomuhusia Sayyidina Fatima. Mtume alitoa ijaza, alimpa Mtume alikuwa akiwapa masahaba ijaza. Fatima alipewa hii, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith. Ya Hayyu ya Qayyum, wewe ndo ulo hai, wewe ndo mwenye kudumisha uhai. Birahmatika, kwa rehema zako. Ya Hayyu ya Qayyum, mwenye kusimamia mambo yote ni wewe. Ya Hayyu ya Qayyum, kila kitu utaendesha wewe. La takhudhu sina, hapati usingizi kwamba atasinzia kidogo, aona kila kitu, yeye ni Qayyum. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika, kwa rehema yako, astaghithu, nataka msaada kwa rehema yako. La takilni ila nafsi, sijitegemei mwenyewe, sijioni kwamba mimi nina nguvu yoyote na uhodari wowote, wala ila ahadin min khalqika, wala mtu yoyote katika waja zako. Hakuna mtu ambaye kwamba mimi control destiny yangu ni wewe tu, mi simtegemei mtu mwingine. Min khalqika tarfat ain, kufumba na kufumbua ta chembe, manake simtegeze nini. Wa aslih li shani kullahu, unitengenezee mambo yangu yote. Mtume alikimwambia almuwasia Sayyidina Fatima aseme maneno hayo baada ya swala, mwambie ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith la takilni ila nafsi wa ila ahadin min khalqika tarfata ain waslih li shani kullahu. Wa fi sharhi kalamu muhimun, katika sherehe kuna maneno muhimu sana ala hadha wama yataallaqu bihi, na yaliyofungamana na hayo.
Kisha utaendelea alivyosema Nabiillahi Isa sallallahu alaihi wasallam. Allahu wa rasuluhu a'lam.